Fei amezungumza na waandishi wa habari.
Simba mimi nakwambia Fei
Yaani sasa Simba inakuwaje? Yaani mtu anazungumza Yanga hapo Simba?
Fei asipokucheza Simba msimu ujao, njoo chome nyumba yangu.
Mimi nyumba kuchoma kesi mahakama hizo. Serikali itaniacha kaka.
Wewe muoga.
Muoga kweli shani kuna mabaya. Kwa hiyo Feisal kusema hana mgogoro na injinia na Yanga, tafasiri kwamba yani inawezekana akawa Simba kweli. Yani hapa mimi anakuwaje Simba anazungumza mazuri na waajiri wake wa zamani ambao ana mgogoro nao?
Feisal hawezi kurudi Yanga kula ugali na sukari. Amini nakwambia. Ugali na sukari unauma, jaribu leo ule. Si unakwenda Mbagala? Nitakuonyesha ugali na sukari uone kama unaweza kufika kwenye.
Siwezi. Siwezi.
Kwa hawezi.
Kwa anakuwaje Simba kati yeye yuko Azam? Mnamsumbua huyu kijana watu.
Tayari tumeshamfanyia approach. Yaani mimi bila Dr.
Thubutu yake.
Mo mimi namsajili mimi Feisal kumpeleka Simba.
Mimi mshahara nasikia milioni 20.
Hata ingekuwa milioni 90. Sisi tumeshalipa mchezaji milioni 85 Luis Miquissone kwa mwezi. Milioni 85 kwa mwezi.
Alilipa tajiri sio nyinyi hiyo. Simba imelipa.
Ndio Simba kwa tajiri nani?
Hela kwa tajiri hiyo na ya Yumi.
Tajiri nani? Benchika Abrahaki alilipwa alikuwa milioni 113 kwa mwezi mmoja.
Mo huyu.
Mo Benchika tukamlipa.
Kwa hiyo Feisal milioni 20 30 itakuwa kitu cha kawaida.
Hiyo ni hela nyanya.
Hapana. Hajatokea mzao, hajatokea mchezaji mzao kalipo hiyo hela zaidi ya Azam wamfanya peke yao.
Mbona wapo?
Kwenye ligi hii wanakula wazao zaidi ya 19.
Wewe ndio hujui tu.
Nijuze nani? Hebu niambie.
Saki Mwakabe jamani.
Mimi hali mzuri kashanipa details hakuna mzawa.
Ali mzuri yeye ndani. Si Ali mzuri si mwandishi tu.
Mwandishi mwandamizi sasa kuna waandamizi.
Mwandishi mwandamizi kutoka Jembe Sports.
Yupo karibu na bosi. Sasa yeye anajua mengi, ameniambia bwana Fei anachukua hela ndefu. Kiuhalisia unaiona
Ni kweli sasa hivi anachukua 20.
20.
Feisal ni kweli anachukua hela ndefu, lakini sisi 20 kwa Simba ni hela ndogo hiyo. Sisi Simba hata 40 tunampa.
Unamwona akiwa na tija akiwa Simba au akiwa hapo hapo Azam au akiwa Yanga?
Akiwa Simba ndo atacheza ligi ya bingwa barani Afrika. Akiwa Simba ndo ndoto zake za kuwa mchezaji mkubwa duniani Afrika zinaweza zikafikia. Akiwa Simba ndio ataingia kwenye record na vitabu vya kafu. Lakini sasa hivi hawezi kuingia kwa timu ndogo ndogo hizi ambazo zinapigwa home and away na watoto wajinga wajinga tu, inatolewa kwa mashindano. Klabu ya Simba ndio imewapa platform watu wakubwa kama Chama. Chama bila Simba asingekuwa vile unavyomuona. Unaona vizuri? Yes.
Asingekuwa hivi kama alivyo leo.
Asingekuwa. Ni Simba.
Chama si star kwa watu wa Zambia huko.
Chama alikuwa star gani?
Anacheza timu ya taifa ya Zambia.
Kabla ya Simba na timu ya taifa alikuwa itu. Au hujui?
Kwani Chama kabla ya Simba kabila wapi?
Kabla ya Simba alikuwa Dynamo.
Alafu Daima akaenda wapi?
Power akaenda Zanaco.
Akatoka Zanaco.
Ndio kaya Simba.
Sasa huko kote sidai ashaanza kucheza mashindano yake.
National team alikuwa haitwi na alikuwa hajulikani Afrika. Wewe ulikuwa mjua Chama kabla
Kwa goli 19 zile zake za mashindano ya Afrika akafunga akiwa Simba.
unafikiri? Msabie. Hesabu kabisa.
Kweli? Kwa hiyo Simba ndio imemng'arisha Chama.
Simba ndio imemtambulisha Chama, Chama Afrika kumjua ni Simba. Hey! Mpaka kuingia kikosi bora cha wiki cha FIFA zaidi ya mara tatu.
Yes.
Ni sababu ya Simba. Yes, kwa hiyo nakwambia
Kwa hiyo hata Feisal akija Simba atapata hilo daraja la Chama.
kubwa tena itakuwa zaidi yake sababu tutamuimba sana. Unajua sisi Simba, unamwona Awesu amecheza mpira miaka mingapi?
Nyinyi Mingi.
Alikuwa anajulikana nani?
Kiasi cha mboga tu.
Sasa hivi kila mtu ni Awesu, Awesu ndo Simba.
Star wa nchi. Alafu Awesu mzee una hisa ni mbona ukimzungumza Awesu unakuwa unazungumza kwa hisia kali sana.
Ndio Simba.
Kwa hiyo Awesu sasa hivi ni star.
Sasa hujui? Ni star mkubwa, yule super duper pro star yule, superstar Awesu. Wewe unamuonaje? Yuko simu kubwa. Hatakuwa star. Anaimba na mashabiki zaidi ya milioni 30 Tanzania, sio star wewe.
Star.
Mtu anayepostiwa Dr. Mo sio star wewe.
Star.
Mtu anayechambuliwa Dr. Mo sio star wewe.
Star.
Wewe Awesu star mkubwa wewe.
Kwa Feisal inabidi aje hajawa star bado Feisal.
Hajawa star bado, hujacheza Simba, utakuwa
Kacheza Yanga lakini kachukua ubingwa wa ligi.
hujawa star bado kabla hujacheza Simba.
Kacheza kimataifa akiwa na Yanga.
Ili uwe star unatakiwa ucheze Simba, mark my word, yani ili uwe star.
Sasa namba 6 anapewa nani ile? Maana namba 6 ile ngoma anavaa ile.
Ile tutamvua ngoma kwa heshima, tutamuomba.
Feisal anavaa. Mtamuomba. Kwamba bwana saizi bwana itaomba watu tustiri bwana tujezi.
Atatoa. Tutamuomba ngoa tustiri, yule ni mtu wetu, mpatie mtoto jezi namba 6 huyu ili tumtengeneze kuwa mchezaji bora Afrika na duniani yule. Unaona?
Fadlu Davids wanasema akipewa muda mkamvumilia kidogo. Inaonekana kama mtu anapeleka nchi ya ahadi.
Fadlu Davids tukimpa muda, kombe la shirikisho tunachukua mwaka huu, kombe la kafu ligi ya mabingwa tunachukua mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka kesho.
Mwaka kesho.
Ligi ya mabingwa na mwaka huu shirikisho tunachukua.
Ligi.
Ligi tunachukua.
Mbona umeanza ligi tunachukua?
Kaka tuko vizuri kaka, usikii? Mimi mua watoto wa Kigoma lazima nianze kubani.
Kwamba Yanga mwaka huu ana chake ligi kuu.
Ana kitu gani? Abambulia ngao jamii namtosha.
Ile inamtosha. Gari yako iko wapi?
Nimekuja na gari hii hapo.
Ndio hii ya waandishi. Kuna gari nyingine ile kule mbele ndio ya kwako.
Sasa ngoja mimi nikusindikize mpaka nikuacha kwenye gari yako, alafu mimi niendelee na majukumu yangu. Lakini kizuri ni kwamba bwana, hapa tupo live mubashara kabisa na hawa ni wanasimba wanaliamsha maeneo ya Mbagala hapa, wanafanya unyama na unyambisi. Huu ni unyambilisi Simba wanafanya kuelekea Jumapili kwenye mchezo mkubwa dhidi ya hivi Mo, niambie, ulitegemea ule upinzani mlioupata mechi ya kwanza? Ulitegemea wakati mechi inakwenda, ulitegemea hicho kitu?
Sikutegemea kwa sababu Waarabu wametusurprise, walikuwa bora sana nilivyowaona. Walikuwa tactical approach nzuri sana ambayo iliwafanya wana confidence ndani ya uwanja, na ukiangalia ambavyo walivyo utaka mchezo ni zaidi walionyesha walitaka kupata matokeo dakika za mwanzoni cha kipindi cha kwanza, dakika 10 mpaka 20, kwa sababu mpira ulikuwa ni wa kasi, wa intense na vitu kama hicho. Lakini upinzani waliotoa dakika za mwisho zile 10 sikutarajia brother, wame surprise.
Kwa hiyo ile ni klasi ya ile wale wanaosema kwamba klabu bingwa ilichezwa shirikisho na shirikisho ilichezwa klabu bingwa, ukiwa na maana mechi ya Yanga na CBE ilikuwa na shirikisho na Simba na Al Hilal ilikuwa ni level ya klabu bingwa, unakubaliana kwamba lile pira ni la klabu bingwa lilopigwa pale Libya?
Kabisa. Na rais wa CAF amesema ile ndio ilikuwa nafaa kuwa finali ya CAF Champions League msimu huu.
Dr. Patrick Motsepe Amesema
Yangu. ile, ngoja kuoneshe. Ile ndio ipasa kuwa, si utaweza kuzoom?
Motsepe, hebu mimi nionyeshe mimi kwanza nione.
Pigie.
Ndo kumpigie?
Ile.
Ah, yes, usimpigie, mambo ni mengi sasa hizi.
Kwa hiyo kasema Dr. Patrick Motsepe kwamba ile ndio ilikuwa deserve kuwa finali ya CAF Champions League ya msimu huu.
Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba ilifaa kuwa mechi ya fainali klabu bingwa barani Afrika msimu huu.
Yes, kwa namna ambavyo kuna mechi ilikuwa intense, ina tension kubwa na ubora wa vikosi vyote viwili, maana yake unazungumzia kikosi cha Al Ahli Tripoli pamoja na kikosi cha Simba, namna ambavyo waliulizana maswali magumu ndani ya uwanja.
Striker Mabululu.
Kabisa, Christopher.
Ulivyomwona striker Mabululu kwa namna ambavyo tafuta maji ya kunywa, kwa namna ambavyo aliperform yule striker wa Tripoli. Mabululu alizungumza sana, uliona daraja lake ni kweli la next level ama bado ni level ambayo Simba mnaweza kuwa kwenye nafasi nzuri kumdhibiti Dar es Salaam?
Ana level kubwa, lakini tulimdhibiti. Ni mchezaji mzuri, lazima tukubali. Lakini alikutana na wachezaji wazuri na wanajua kuzuia wachezaji wazuri. Kwa hata Benjamin Mkapa atazuiwa na wachezaji wazuri. Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Uliona alikuwa anamuuliza maswali magumu. Anaweka mpira hapa, anamwambia twende moja. Naitwa nani? Hamza. Pap. Akapiga kanzu, ikarudi. Naitwa nani? Abdulrazak. Pap. Akarudishwa. Naitwa nani? Naitwa Hamza. Pap. Uliona ile picha ilivyo trend, alikuwa anamvulisha na kumvua zaidi ya mara mbili. Mimi ndio bwana mdogo Hamza, na miaka 12 hata kubarehe bado. Kaka unasemaje? Kijana akasema kweli nimekubali. Kidogo apigane.
Lakini Mabululu ni level kubwa.
Ni klasi kubwa, lakini ilikutana na beki mwenye akili, mwenye quality kubwa.
Yule ukimwangalia mwishoni, gari yako ndo hii kwani? Sio, gari yako ni ipi? Si ile kule? Mbona unaondoka? Hii itakuwa imejaa kiandamizi. Oh, kaka, unakaa umwe?
Mimi nakaa huko.
Bwana kusalimia kiongozi. Bwana kiongozi. Upo? Twende Mbagala tukaongee. Unaingia hii, si ndio?
Ah, siingii.
Uingii. Nataka uniambie Mabululu ni level ya kina Mayele au kwenye ligi yetu wapo kina Mabululu au hatuna hiyo striker level ile?
Mabululu ni mchezaji mwenye klasi kubwa.
Hatunaye hapa kwa Tanzania.
Tanzania tunaye Leonel Ateba.
Leonel Ateba ndo mshambuliaji wa daraja la Mabululu.
Leonel Ateba ndo Ndio hii hapa.
Gari yako si ndio hii? Bwana mchukue huyu mtu wako. Kwa hiyo kama yule Leonel Ateba ni level ya Mabululu. Kwa Simba mna Mabululu wenu.
Nakwambia huyo Leonel Ateba ndio level ya kina Mabululu. Au tatu.